Azizi Ki aimaliza mechi ya Tunisia. Wakati Yanga ikirudishwa kwenye uwanja wao wa Bahati ulioipa nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika mjini Tunisia, mfungaji wa bao la ushindi Stephane Aziz Ki amesisitiza kuwa wanaenda kusaka rekodi nyingine kwa kupata ushindi utakaowapa mwanga mzuri kwenye kundi lao. Yanga wapo kundi D wanaoondoka leo kwa ajili ya kuwahi mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir ya Tunisia watakaochezwa Jumapili wiki hii, kisha wakirejea nchini watakuwa na mchezo dhidi ya TP Mazembe ya nchini DR Congo. Baada ya hapo watafata kucheza dhidi ya Real Bamako ya nchini Mali. Azizi Ki alisema hatua waliopo ni ya kusaka matokeo zaidi kwenye uwanja wa nyumbani na ugenini, lakini sasa wanaanzia ugenini, wanahitaji matokeo ya ushindi au sare ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kujihakikishia kutinga hatua inayofuata. Azizi Ki alisema kwenye mchezo huo wataingia kwa kuwaheshimu wapinzani wao. Azizi Ki alisema kwenye mchezo huo wataingia kwa kuwaheshimu wapinzani wao kwa kuwa ni bora, ili kuwapa heshima ambayo itawafanya wacheze kujua ubora au upungufu wao, na kwamba baada ya kuanza kucheza hawataingia kwa kujiamini zaidi. Na nukuu Azizi Ki akisema, tunaingia tukiwaheshimu wapinzani bila kujali ubora na upungufu wao. Lengo letu ni kuhakikisha tunajiandaa vyema. Muda wa mechi kuanza ndio utakaothibitisha ubora wa timu zote, dakika 90 kuamua nani bora zaidi ya mwingine. Hatua tuliopo inategemea pointi nyingi na mabao ili kuweza kutinga hatua inayofuata. Hilo tunalitambua, hivyo tunahitaji ushindi mzuri nyumbani na hata ugenini ili kujihakikishia pointi ambazo zitatutoa nafasi moja hadi nyingine, alisema Ki ambaye ndiye mchezaji star wa Yanga kwa sasa. Akizungumzia kucheza uwanja ambao ndio uliipa timu yake matokeo dhidi ya Club Africain Novemba 9, alisema ni jambo zuri kwa sababu wanakwenda kuutumia uwanja ambao wanaufahamu baada ya kutumia kwa dakika 90 bora wao wanatarajia kucheza kwa kujiamini na kupambana. Ni kweli nilipata nafasi ya kufunga kwenye uwanja huo, lakini haiwezi kuwa sababu ya kujiamini zaidi tukijua tutashinda. Tunajiandaa na tunaamini ni mchezo muhimu zaidi kwetu kuhakikisha tunatumia kila nafasi tutakayoipata ili kujiweka salama. Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba tunaenda kucheza uwanja ambao tunaufahamu na nchi pia ambayo tumeshafahamu hali ya hewa na mazingira yake, hivyo tunaweza kuwa na unafuu kiasi, lakini hatufanyi tukashindwa kujiandaa vyema ili kuonyesha ushindani, alisema Azizi Ki. Alisema mchezo huo wanauchukulia kwa ukubwa na wanatambua umuhimu wake, na kama wachezaji wamejiandaa kushindana, huku mambo mengine wanaliachia benchi la ufundi kuhakikisha linaboresha na kupanga mbinu zaidi za ushindi, alisema Azizi Ki.